Kuna ukweli wowote kuhusu alichokizungumza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kuhusu uongozi wa klabu ya Yanga ikiwemo Engineer Hersi ndiye jina tajwa kuu? Ni yapi haya aliyozungumza, yana ukweli upi? Mimi ni Hassan Sadam, niko na Florence Renatus, tutayapitia kwa kina kutazama kama kuna ukweli ndani yake. Lakini kabla hajaanza ni kujuza tu taarifa njema kutoka Tannice bana. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana hapa hapa Dar es Salaam, mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Zikawasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini, wasiliana nao ili uweze kujipatia pool table, maana ndo mchezo pekee uliosalia ambao hauna stress, unacheza ukiwa mwenyewe bana, unajimwambafai. Kiswahili sahihi cha kujimwambafai. Florence Renatus, kwema kabisa?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa, mambo yanakwenda Bana.
Alhamdulillah.
Wewe ujimwambafai hivi, Kiswahili cha ukijimwambafai ni kama vile unajiona kama ni mkubwa kwenye mahali.
Unajiroxit. Ungekuwa mwanzo ungesema au jamaa anajiroxit.
Ah, ndio kujimwambafai. Bana, hii leo kulikuwa kuna taarifa kwamba zigo la lawama walikuwa washaanza kulitupia kwa Engineer Hersi kuhusu usajili uliofanyika wa maduru haya, tukisema dirisha kubwa na sajili la dirisha dogo la mwaka 2025 26, wengi wakisema sajili zimefeli na lawama zote wakimtupia Engineer Hersi. Lakini hii leo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema usajili wa mwaka huu, yani mwaka msimu unaoendelea wa msimu wa 25 26, hajahusika Engineer Hersi, bali walifanya makocha wa Yanga ambao Pedro Goncalves amefanya usajili wa dirisha dogo ambalo kwa sasa ambao ulifunguliwa Januari, lakini usajili mwingine ambao wa Julai aliufanya kocha Romain Folz. Maswali yakaanzia hapo. Florence Renatus, maswali yanaanzia hapo. Unaweza kusema mashabiki walishaanza kwanza kumtupia lawama Engineer Hersi kuhusu kwamba amefeli, na wakimsifu huko nyuma kwamba alikuwa na scouting nzuri ya kuviona vipaji na analeta wachezaji wazuri. Kwanza tuanze, tunakubaliana huo usemi alousema Ali Kamwe kwamba sajili za mwaka huu amezifanya Engineer Hersi?
Ndo msemaji wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo alichokizungumza ndio uhalisia kwamba hicho ndicho ambacho kiliweza kufanyika, kwamba madirisha haya mawili ya usajili sio viongozi wa Yanga wamefanya usajili huu, bali umefanywa na makocha, kwa maana ya kuwaacha makocha wapendekeze kile ambacho wao wanakiona na kukihitaji. Na ameelezea vizuri ya kwamba kwa kocha mkuu aliondoka Romain Folz, yeye ndo alifanya usajili wa dirisha kubwa, yani yeye ndo alikuwa anauliza mchezaji fulani, amemuona mchezaji fulani, then anampeleka kwa viongozi wa Young Africans, anauliza kama wanaweza wakamuafford, ndio wanasema tunaweza tukamuafford. Ndio akina Celestine Ecua, akina Kouma, akina Andy Bobo Boyel wamesajiliwa chini ya kocha Romain Ya, kwa hiyo viongozi wa Young Africans walichokuwa wanakifanya wao waliruhusu professionalism iweze kufanya kazi, kama ambavyo baadhi ya wachambuzi na waandishi wa habari walikuwa wanazungumza kwamba kocha ndo anapaswa afanye usajili kwa Ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza.
Folz. Usajili wa timu.
Kwa hata kwa mujibu wa maelezo ya Ali Kamwe ni kuwa wamemruhusu, walifanya vitu sasa professional, kwa maana ya kuwapa nafasi makocha wao ndio wafanye sajili. Kwa hiyo ukija kwa kocha Pedro Goncalves, mtu ambaye amemfuatilia vizuri Ali Kamwe ameelezea vizuri kwamba yeye ndo alimuona Allan Okello kwenye CHAN, akasema kwamba Allan Okello asajiliwe na kocha Young Africans. Yeye ndiye ambaye alisema kuna striker anaitwa Depu, tunaweza tukamuafford, ndio mnaweza mkamuafford, ndio yuko vipi huyu hapa, umempenda, ndio ni mchezaji mzuri, anafaa kwenye mfumo wako, ndio basi ananunuliwa, sio akina Buba Jammeh na wachezaji wote. Yeye ndo alikuwa anapendekeza. Unanielewa? Hata Hussein Masalanga ambaye amesajiliwa na Young Africans dirisha dogo, alimuona akifanya vizuri kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwenye ile game dhidi ya Tunisia, nakumbuka alidaka yeye. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alipendekeza wachezaji hawa wasajiliwe. Kwa viongozi wa Young Africans wao hawakuhusika kwenye sajili zote. Ndio maana mwishoni Ali Kamwe anaelezea kwamba anatamani sasa rais wa Young Africans arudi kwenye swala la kutafuta wachezaji yeye mwenyewe ili hizi kelele ambazo zimekuwa zikiendelea ziweze kuisha kabisa. Ndicho ambacho Ali Kamwe ameweza. Kwa hiyo lazima tuamini kile ambacho anakizungumza Ali Kamwe. Unaweza ukajaji kwa namna yako, lakini ukijaji hakikisha pia uhalisia unaujua wewe, kwa sababu wote hatujui uhalisia, wote tulikuwa tunafahamu ya kwamba Hersi ndiye ambaye anasajili.
uhalisia, anayefanya sajili ni Engineer
Kwa hiyo huo uhalisia tuliokuwa tunaofahamu sisi sio, ila Ali Kamwe ambaye anatoka ndani ya taasisi ya Young Africans ndiye ambaye ametoka front na kuja kuwa ali ambaye amesajili ni makocha wa Waliopita Young Africans na sio rais wa klabu ya Young Africans.
kutuambia kwamba
So ndicho ambacho tunapaswa kukiamini. Sidhani kama tunaweza tukawa na additional information kusema ya kwamba sasa tunabidi tuanze kuchallenge kwamba imeendaje. No. Walifanya vitu professional kama ambavyo watu wengine watu tunahitaji kuona vitu vinafanyika, na ndivyo ambavyo vimefanyika na matokeo yake watu
wameyaona. Florence, tuanzie usajili wa Allan Okello. Mwalimu amesema alimuona Chani. Lakini tukirudi nyuma, Engineer Hersi ndo kama alikuwa anamfuatilia Allan Okello. Tumeambiwa alianza kumfuatilia kabla hajaenda Paradou ya nchini Algeria akiwa bado 2019 akiwa na KCCR ya kule nchini Uganda. Baadaye akaja Vipers ambako ndiko ameweza kutolewa. Wengi wakiwa wanajihakikisha, tulimuona Mohamed Mama Musa Balakonte ambaye amekuja kusajiliwa ndani ya klabu ya, alisajiliwa ndani ya Yanga, baadaye sasa ameelekea Raja Casablanca kwa mkopo. Tukizungumza baadhi ya wachezaji wengi, watu wanafahamu kwamba Engineer Hersi alikuwa na mkono wake na alifika kabisa kwa baadhi ya wachezaji. Hii leo ambako tunakuja kuambiwa ni ripoti ya mwalimu ambaye iliwahitaji wachezaji namna moja ama nyingine, na tukumbuke msimu unaisha, aliyemaliza msimu ni Miloud Hamdi. Tunatarajia ripoti ya msimu kumalizika, anaiandika kocha aliyemaliza msimu ambaye ni Miloud Hamdi. Na baadhi ya pendekezo nyingi, baadhi Ali Kamwe alisema kwamba kuna baadhi ya pendekezo ambazo alizifanya Miloud Hamdi. Akaja Romain Folz akaja kumalizia. Tumtoe Engineer Hersi moja kwa moja wakati kuna baadhi na watu mwenyewe akikiri Engineer Hersi kuwa amehusika moja kwa moja.
Yani alivyozungumza Ali Kamwe kwa ambavyo mimi nimemuelewa, haimaanishi ya kwamba kila sajili yani kocha alikuwa anaona tu anauliza iko afford ndio tunaweza tukamchukua. No. Kuna baadhi ya sajili maybe viongozi walikuwa wanawapendekeza.
Ndio.
Ila kama mkono wa yani inavyoonekana ni kuwa final say wa mchezaji kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans hakuwa tena kiongozi, bali alikuwa ni kocha aliyopo kwenye timu. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa hata kama walimuona wewe, hata kama Hersi alikuona wewe Hasani, as long as kocha amesema bwana huyu mimi hapana, basi ulikuwa uwezi kusajiliwa. Ila walifanya vitu professional kwa maana ya hata kama kiongozi kamuona mchezaji fulani, kama alivyosema rais wa Young Africans kwamba alikuwa ameshamfuatilia Allan Okello na nini.
Ndio.
Lakini mpaka anasajiliwa anakuja kwenye kikosi cha Young Africans, ina maana ya kwamba kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves yeye ndo ambaye aliverified kwamba huyu mchezaji anaweza akaja kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Tofauti na hivyo ni kuwa mchezaji inawezekana rais hajamuona, ila aliyemuona kocha Pedro Gonçalves, basi anasajiliwa analetwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo tunasema tuna assumptions mbili kuhusiana na kauli ambayo ameizungumza Bwana Ali Shabani Kamwe, kuwa yote zinaweza kuwa concluded kwa kusema ya kwamba maneno ya kwamba final say wa mchezaji gani aliletwa kwenye kikosi cha Young Africans ni kocha aliyekuwepo kwenye timu yako. Hatuwezi tukaamini ya kwamba moja kwa moja kwamba Abdul Nasir sijui wakina hao wakina Ninju wakina Casemiro, kocha Romain Folz aliwaonea wapi? Lakini inawezekana kabla ya kuja kwenye kikosi cha Young Africans viongozi, kwa maana viongozi walipendekeza, lakini kocha aliyekuwepo kama angesema siwahitaji, basi tusingeona wanasajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo inawezekana kuna wachezaji ambao walipendekezwa na viongozi, walimu nao pia wakawapenda, ndio wakaja kwenye timu. Ila pia inawezekana kama ambavyo ameelezea kuwa baadhi ya wachezaji waliwaona wao walimu kama ilivyo kwa Depo na kocha Pedro, ndio maana akasajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Ila yote na yote yanalalia upande wa mwalimu kwamba yeye mwenyewe ndio alikuwa final say kwamba mimi ndio kauli ya mwisho kwamba Hersi huyu mchezaji ni mzuri, tunaweza tukamleta kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo anaposema ya kwamba sajili zote zilikuwa zinawategemea makocha, kwa maana wao ndio wamesajili, ina maana pia kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walionekana kwa viongozi, makocha wakawa verify, ndio maana wakaletwa kwenye timu, kwa sababu wao ndio wanaenda kufanya kazi nao hao wachezaji.
Bana, huyo ni Florence Renato tukiwa nakupitisha kwenye kauli ya Ali Shabani Kamwe, na unaruhusiwa kuandika chochote kwamba unakubaliana na usemi kwamba wale wote waliokuwa wanamtupia zigo la lawama Engineer Hersi kwamba usajili za msimu alizozifanya zimefeli. Bana, anakuambia yeye msimu hajafanya sajili na sajili walizifanya walimu. Yeye kazi yake ilikuwa ni kupitisha, na alisema kwamba muda mwingi wala hakuwepo nchini, ndio imekuwa sababu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba usajili waliofanya walimu Nitumie neno walimu kwa sababu maana ni sajili za walimu wawili, Romain Folz pasina kumsahau Pedro Goncalves ambaye bado yupo hadi sasa, lakini naweza nikapitia na maana amesema na ripoti aliyoiacha Miloud Hamdi kwamba ndio imekuwa chanzo cha haya. Unajua leo mpaka tunaanza kuzungumzia swala la sajili ndani ya klabu ya Yanga Florence Renatus ni kutokana na matokeo ambayo Yanga imekuwa ikiyapata msimu huu, hayajawa mazuri na wachezaji wengi waliosajiliwa leo tunavyozungumza kwenye sajili zilizofanyika kwenye dirisha kubwa, Florence amesalia wachezaji watatu pekee ambao ni Lassine Kouma na baadhi wengine wao wamefanyaje, wameondoka kwenye dirisha dogo. Ni kwamba hawa ndio wamekuwa chanzo ambayo tunaweza kukubaliana ndio wamekuwa chanzo cha kudondoka au kufelisha usajili walimu waliofanya pasina viongozi kuingilia.
Yeah, inawezekana hivyo pia ambavyo umezungumza ndugu yangu nani Hasani. Ni wali Young Africans kuna kitu ambacho walikuwa wanakitafuta ambacho sio rahisi kukipata kwenye soka la bara la Afrika.
Ndio.
Japokuwa linapatikana sana kwenye timu za kaskazini huko kuliko timu zetu za Afrika Mashariki huko na ukanda mwingine, kwa maana ya kumruhusu kocha asajili mchezaji ambaye yeye anamhitaji kama ambavyo Young Africans walisema. Kitu ambacho labda nikwambie. Ali Kamwe kazungumza kwamba kocha ndiye ambaye alikuwa anasajili wachezaji, si ndio? Yeye ndio anapendekeza. Lakini changamoto kubwa ambazo inazikumba timu zetu za Tanzania, nakumbuka niliwahi kuambia nilifurahishwa na taarifa ya Young Africans walioitoa juzi jana Kwamba kwenye nini hiyo ya timu yao, style of play, si unanielewa?
Nataka nije hapo. Aina identity tayari, club Mm.
Kwamba timu tayari ina style of play.
Ndio.
Ukiangalia Yanga kupitia tu taarifa ambayo waliweza kuitoa Young Africans kuhusiana na style of play, inafurahisha kwamba Young Africans kwa sasa ina identity yao. Si unanielewa? Yanga kama Yanga, kitu ambacho unakipata duniani, sawa, kwenye timu zozote kubwa, sio kwa baadhi ya timu zozote kubwa zina identity yao.
Kwa baadhi ya
Ukisema style of play, kwenye identity humo humo ndani tunapata kitu kinaitwa player profiles, kwa maana ya wachezaji gani ambao wanaunda kikosi chenu.
Nini za wachezaji ambao wasajili. Ndio.
And cha mwisho ni malengo yenu nyie kama team. Tunazungumzia team project.
Kama club.
Sio, unanielewa? Ukija kwenye player profiles, timu zingine zinaunda vikosi vyao kwa kutumia wachezaji kutoka kwenye academy, timu zingine zinaunda wachezaji kutoka kusajili kutoka katika timu mbalimbali duniani.
Mbalimbali Ndio.
Si unanielewa? Na wengine wanasajili wachezaji ambao hawana majina makubwa, wengine usajili wao ni mpaka wewe wachezaji wenye majina Majina makubwa.
makubwa.
Sasa ukija kwa Young Africans na Simba Sports Club, Mfano anakwambia usajili ambao umefanyika kwa Young Africans ni usajili ambao umefanywa na makocha anayejua identity ya timu.
Ndio. ambao ni Romain Folz na Pedro Goncalves. Ndio.
Hii watu waielewe vizuri.
Ndio.
Mtu ambaye anaifahamu vizuri identity ya timu ni technical director au sporting director.
Ndio.
Sio, unaelewa? Technical director, mkurugenzi wa ufundi wa timu ndiye anaifahamu identity ya timu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano kwa Young Africans ambayo tunaambiwa kuwa kocha ndiye aliyesajili, sio, unanielewa?
Ndio.
Yanga ina technical director wake au sporting director. Sasa hapa ndo unaweza ukawa challenge vizuri Young Africans. Huyu technical director ndo anaifahamu identity ya timu. Playing style anaifahamu yeye. Player profiles anawafahamu wao na project ya timu anaifahamu yeye.
Anaifahamu yeye.
Kwa maana ya aina ya uchezaji ya timu iko vipi, wachezaji gani wanaunda, Timu imekuwa na kariba ya kutengenezwa vipi, kwa maana wachezaji wanaokiunda kikosi, na mwisho tunazungumzia malengo ya timu huwa yapo vipi, si unanielewa?
Yaani tunabidi tuwasajili. Ndio.
Kwa hiyo huyu technical director ndo anahusika zaidi kwenye kusema tunamhitaji kocha wa aina hii.
Ndio.
Na kocha wa aina hii hatumhitaji.
Ndio.
Tunahitaji wachezaji wa aina hii na wachezaji wa aina hii hatuwahitaji.
Wa aina hatuwahitaji. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kocha anakuja kufanya interpretation ya style yenu ya uchezaji.
Ya uchezaji, ndio.
Si unanielewa? Kocha kishafika, tunahitaji kutengeneza kikosi chetu au kukiunda kikosi chetu au kukiboresha kikosi chetu, whatever it is. Tunaboresha kwa aina gani ya players? Si unanielewa?
Ndio.
Technical director ndo anatoa maelezo kwa kocha kwamba sisi kikosi chetu kinaundwa na wachezaji wenye kariba hii na hii na hii, kwamba sisi tunachukua kutoka academy, tunanunua kutoka sehemu mbalimbali duniani, tunanunua wachezaji wenye profile kubwa au profile ndogo.
Ndio.
Na project yetu sisi ni hii. Kwa hiyo mwalimu anakuja kufanya interpretation ya style ya timu ambayo wako nayo, kwa maana aina yao ya uchezaji, possession based football, counter attack, sio direct football, whatever it is, sio unanielewa? Wachezaji wanakuja kuingia ndani ya aina hiyo ya uchezaji kulingana na wao wanavyocheza. Kwa hiyo style ya uchezaji Ndio inapelekea sisi tukatafute mchezaji ambaye anaendana na staili yetu Ya uchezaji.
ya uchezaji.
Si unanielewa vizuri?
Hapo.
Kwa hiyo kocha hawezi kusajili pasipo kupata maelezo au tunasema kuidhinishwa kwa technical director. Sababu technical director ndiye ambaye anafahamu timu inahitaji player wa aina gani. Kwa ukisema Young Africans ilisajili wachezaji ambao leo hii tunaambiwa wachezaji hao kwa sababu waliosajili ni makocha. Si unanielewa? Asilimia kubwa sana ya sajili hizo zimeonekana kutokufanya vizuri. Lakini leo pia tunaambiwa staili ya uchezaji nao pia ilikuwa ni changamoto sehemu ya Young Africans kupata matokeo.
Kama umenitangulia mbele.
Yes, nakuja. Ina tafsiri ya kwamba technical director hahusiki kwenye kusajili wachezaji. Si unanielewa? Technical director ambaye tunamhitaji katika, yeye ndo ameibeba identity ya timu. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye anahusika zaidi kwa kocha kumwambia kwamba tunahitaji mchezaji wa aina hii na kwa sababu staili yetu ya uchezaji sisi iko hivi na hivi kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo kocha akifika naye pia anatafuta mchezaji kulingana na staili yake ambayo yeye kocha anafanyaje? Anaingia. Kwa hiyo ndani ya staili ya uchezaji kuna staili ya uchezaji. Si unanielewa? Yani ndani ya staili ya uchezaji ya timu mwalimu naye anakuja na staili yake.
Sasa Florence, nilitaka tusalie hapo hapo kwenye swala la style of playing. Jana kwenye barua ya Yanga ambao waliitoa walisema kwamba mwalimu ambaye ni kocha alishindwa kuendana na staili ya uchezaji wa wachezaji.
Ni changamoto,
ni changamoto ndani ya klabu ya Yanga. Tunarudi kama mwalimu amefanya sajili za wachezaji hapa, mimi narudi, nataka niunganishe hizi kauli mbili na unielewe na uweze kumsaidia mtazamaji kupata ufafanuzi wa kina. Mwalimu ndiye amefanya usajili wa dirisha dogo tunalozungumza. Hem, tumzungumzie Pedro Goncalves, tuachane na Romain Folz kwa sababu hata wasajili alizofanya Romain Folz wamesalia wachezaji wawili tu, tukaondoa huko. Turudi kwa Pedro Goncalves ambaye amefanya sajili za dirisha dogo, Yanga ikiwa imesajili wachezaji 6. Kama leo tunasema managing director leo bado tunamuuliza maswali kama alimleta mwalimu ambaye bado anashindwa kuendana na playing style ya ndani ya klabu ya Yanga. Hii leo kuna maswali wanaenda kumhoji manager. Je, imekuwaje yeye amefanya sajili za wachezaji? Hapa amezingatia misingi gani wakati anafanya usajili wa dirisha dogo? Kupitia yeye anachotaka mwalimu au kupitia mfumo wa Yanga ambao ni playing style ya Yanga ambayo leo tumesema tayari ni changamoto ndani ya klabu ya Yanga. Nafikiri utakuwa umenielewa anachokitarget Florence. Unaweza kumsaidia mtazamaji wa Data Sports ili aweze kuelewa hapo sasa sajili zimefanyika na mwalimu.
kwamba
Lakini leo huyu mwalimu tuna maswali juu yake ya aliyemsajili au aliyeruhusu mwalimu afanye usajili ndani ya klabu ya Yanga, Pedro Goncalves ambaye ameshindwa kuendana na playing style ndani ya klabu ya Yanga. Je, hawa wachezaji walioletwa wamekuja kucheza formation ya playing style ya mwalimu aliyewaleta au wamekuja kucheza formation ya klabu ambaye ndo tunayoilalamikia ambayo imekuwa ni changamoto kwa mwalimu Pedro Goncalves katika sajili za dirisha dogo?
Sawa. Kwanza playing style ya team kwa maana kwa ambapo Young Africans ambao playing style inaingia ndani ya identity ya team.
Ndio.
Nimekwambia na hiyo player profiles pamoja na nani na project yao moja kwa moja. Ukisema mfano playing style ya team, possession based football, right? Ukifanya application za possession based football kuna short passes, sijui si unanielewa, tuta build up from the back, short passes, tutafika kwenye progression phase, mchezaji atakuja, si mwingine atachukua mpira atapeleka mbele, tutashambulia kwa mapana zaidi kwa ajili ya kupiga cross, tutapiga penetration pass, whatever it is. Tutahitaji wachezaji ambao wanaweza kung'aniza, maybe tukikutana na timu iliyopo kwenye low block. Style ya uchezaji Kwa mfano ni kuelezea possession based football, mnawezekana mkawa makocha wawili ambao mna apply possession based football, lakini mnatofautiana kwenye application zenu, Unanielewa, eh?
ndio. mbinu zenu mtakazotumia.
Yani wote mnatumia possession based football kama aina yenu ya uchezaji, lakini application ya possession based football mnatofautiana kwenye moments nne uwanjani.
ndio,
Wakati unajilinda, wakati unashambulia, offensive and defensive transition, bila kusahau wakati wa set pieces, japokuwa sio muhimu sana. Kwa hiyo wakati tunajilinda, tutajilinda vipi?
Ndio.
Inawezekana ya Young Africans haiwezi kutofauti, haiwezi kafanana labda na timu nyingine ambayo inatumia the same style, lakini application zao ni tofauti.
Tofauti.
Wakati tunamshambulia Kagera Sugar au Mtibwa Sugar, tukipoteza mpira kwenye defensive transition tunaanza kufanya nini? Si unanielewa?
Ndio.
Maybe tutafanya counter pressing, tutafanya recovering haraka, tutajua namna ambavyo sisi tutafanya. Kwa hiyo application za style ya uchezaji zinatofautiana kutoka kwa kocha mmoja kwenda kwa makocha wengine, Na zinatofautiana tena kulingana na games ambazo mnakuwa mnaenda kucheza.
mwingine, ndio.
Si unanielewa? Kwa hiyo Young Africans itakaocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kutumia possession based football, inawezekana itakapoenda kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma au uwanja mwingine wa away, ikabidi wabadilishe style yao ya uchezaji.
wa Jamhuri Dodoma, ya Ndio.
Ndani ya possession based football wanatafuta application nyingine ya possession based football ambayo ina meet aina ya stadium ambayo wanaenda wanaenda kucheza.
kucheza na mpinzani ambao wanakutana naye.
Hapo utakuwa umenielewa vizuri.
Hapo tuko Mm.
Sasa ukija kwenye swala la usajili la Young Africans, unawa challenge vizuri kuhusiana na usajili ambazo makocha hawa wanazifanya.
Ndio. Ndio.
Kwanza waliposema ya kwamba wana staili yao ya uchezaji iliyozoeleka, nimekuambia ile ni identity ya timu.
Ndio.
Lakini anaisimamia identity ya timu sio kocha, ni technical director au sporting director.
Ni director.
Huyu ndiye ambaye timu isipokuwa na kocha, yeye ndo anawaambia viongozi tunahitaji kocha wa Not this.
aina hii.
Identity ya timu haifundishwi tu kwenye timu kubwa. Identity ya timu inafundishwa kuanzia timu ya vijana kama hiyo timu inayo.
Inayo.
Ndio maana leo kama akina wachezaji kama akina Garcia, sio akina Lamine Yamal, wanatoka academy zao wanakuja kucheza timu ya Barcelona kubwa, hawapati changamoto. Kwa nini? Kwa sababu identity ya timu inatengenezwa kuanzia kwenye timu yao ya kwenye vijana.
kwenye grassroots huko chini,
Kwa hiyo muundo wao, ujengaji wao wa kikosi uwezo kwa ufananisha na Young Africans wanavyojenga kikosi chao.
Kikosi.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo swali lako linaweza ikawa lina make sense kwamba mwalimu ndio anafanya usajili. Timu identity yake
Ni changamoto kwa mwalimu.
Ni changamoto. No, yani timu identity yao imekuwa, I mean style ya uchezaji ndio imekuwa ni Maana yake timu kwa sasa hivi inacheza style tofauti na ile ambayo imezoeleka.
changamoto kwa mwalimu. Imezoeleka.
Inamaanisha kuwa kwa ambavyo sasa labda nimekuelewa kwamba mwalimu kaja na style yake nyingine ya uchezaji.
Uchezaji.
Ila kwa ambavyo nimekuelezea, sawa na kwa ambavyo nimemsikiliza vizuri afisa habari wa Young Africans kuhusiana na sasa hapa tume make clear. Kwa ambavyo nimemsikiliza vizuri afisa habari wa Young Africans na kwa ambavyo nimeelewa kuhusiana na taarifa ambayo ametoa Young Africans, style ya uchezaji inatofautiana kutoka kwa mwalimu mmoja kwenda kwa mwalimu mwingine. Ijapokuwa mnaweza mkatumia style moja. Sio, unanielewa?
Ndio.
Na inatofautiana kulingana na aina ya mpinzani na aina ya sehemu ambako unaenda kuitumia style yako.
Ndio.
Kwa kuna muda itakulazimu uibadilishe kulingana tu na uwanja unaotumia, kama ambavyo kocha Young Africans amekuwa akilalamika kuhusiana na
viwanja, ndio,
na mpinzani ambaye unaenda
kukutana naye.
Kwa hiyo unaweza ukacheza possession based football, lakini ndani ya possession based football ukatafuta staili nyingine ya uchezaji ambayo inaweza ikawa ni ngumu kwa wachezaji kuiadapt kwa muda ule. At the end of the day inapelekea kukosa matokeo. Si tuko vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana Young Africans wakarudi wakasema tunahitaji kupata mtu mwingine ambaye ana experience vizuri na ligi ya Tanzania.
Tanzania.
Patrick Mabedi ni kocha mzuri sana, lakini naye anakosa experience. Pedro Gonçalves anakosa experience na ligi hii. Hasa linapofika swala la kwenda kucheza viwanja vya away. Kwa lazima upate kocha ambaye, yani Young Africans hata hii leo wangepata mtu, hata wasingeenda kwa nani Mwalidi, hata Maxima angekuwa hana timu, wangemuita akaja Young Africans. Yani anachokihitaji ni unaweza ukatuambia nini kuhusiana na uwanja wa Manungu? Si unanielewa? Ule uwanja uko vipi? Bwana, uwanja uko hivi na hivi na hivi. Sasa lakini kwa ambavyo sisi tunaweza tukaenda kucheza, tutafute staili nyingine ya uchezaji. Si unanielewa? Kwa mwalimu anatengeneza staili nyingine mpya ambayo mnapaswa muende mkaiapply katika uwanja mwingine, si ndio? Sio staili ambayo nyinyi mmeizoea. Kwa hiyo inawezekana adaptation ya ile style ikawa ngumu
kwa wachezaji ambao tayari wamezoea.
Kwa hiyo style ya uchezaji ya kocha Pedro Gonçalves watu wengi wameijumuisha kwenye, yani kama ambavyo imezoeleka. Na ile taarifa maybe kuna sehemu kidogo palikuwa labda ndo panawachanganya watu wengi sana. So I'm not here kwa ajili ya ku make clear. Ila ndivyo ambavyo mimi
Ameni. Nafikiri Florence amemaliza vizuri kabisa. Kama una maswali unaruhusiwa kudondosha hapo chini bana, tutakujibu kwenye kipindi kingine kijacho. Ilikuwa tunazungumza taarifa kwamba zile lawama ambazo watu walikuwa wameanza kumtupia Engineer Hersi kuhusu usajili, bana amesema usajili hajafanya wa dirisha kubwa la mwezi Julai ambayo ila lilifanya kocha aliyeondoka Romain Folz, lakini hata dirisha hili dogo amelifanya Pedro Gonçalves. Kwa lawama kwa engineer, jamani, muondoe bali muwatupie mizigo walimu ndio wameweza kuifelisha. Sijasema wanaosema usajili umefeli, lawama watupiwa. Mimi nilikuwa ni Hassan Saddam, nilikuwa naye Florence Renatus aliyesimamia matangazo haya. Tunaonekana vizuri kabisa, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye bye.